Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
Na ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinaendelea na jumuiya ya vijana inaendelea kuamini kwamba ndugu Magufuli anaitendea haki ilani ya uchaguzi na anawatendea haki wa Tanzania waliomwamini kwa kura nyingi katika uchaguzi wa mwaka 2015. Imani hii inaonekana kwa spidi kubwa alionayo katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo, usimamizi wa rasilimali za nchi, lakini pia namna ambavyo ameipambanua serikali yake kuwa ni serikali ya kazi. Na hii kazi inaonekana kwa wasaidizi wake, kazi hii inaonekana kwa wale walioko chini ya wasaidizi wake, na kazi hii imeeleweka kwa raia wote tulioko ndani ya taifa letu. Kila Mtanzania sasa anaamini kwamba hakuna mafanikio bila kazi. Vijana leo wanafanya kazi. Maofisini kazi inafanyika, mashambani kazi inafanyika, viwandani kazi inafanyika, kwa sababu rais wetu amejitahidi kuipambanua ajenda ya kazi kuwa ndo ajenda mama ya nchi yetu. Kwa hiyo niwasihi vijana na wananchi wote nchini tuendelee kufanya kazi. Walioko mashambani tufanye kazi, walioko viwandani tufanye kazi, walioko kwenye sekta ya umma na sekta binafsi tufanye kazi, kwa sababu mwisho wa siku heshima ya nchi yetu itajengwa kwa kazi. Kwa hiyo tukupongeze Mheshimiwa Rais kwa kujenga spirit hii ya watu kufanya kazi. Na kwa kweli kwa wale ambao wameamua kufanya kazi wanaona matunda ya jasho la kazi yao. Na niwapongeze pia wanahabari, leo mko kazini kwa sababu tumejipambanua kuwa ni serikali ya kazi. Lakini pia tunataka tuchukue fursa hii kuwakumbusha ndugu zetu vita kubwa anayoendesha Mheshimiwa Rais juu ya rasilimali za nchi. Leo tumeona vita katika madini, tumeona vita katika bahari kuu na vita katika maziwa, vita katika kila sehemu kuhakikisha rasilimali za nchi zinabaki salama kwa manufaa ya wengi. Ndugu vijana wenzangu, rais wetu amejipambanua kusimamia rasilimali hizi na kudhibiti. Sisi vijana tuna jukumu la kuwa walinzi wa rasilimali za nchi. Tusiwaachie polisi kufanya kazi hii. Hakuna mpango wa kusafirisha madini utapangwa bila sisi vijana kuhusishwa. Ukiona kuna wizi unafanyika, kuna sehemu kijana mwenzetu ameshiriki katika kufanikisha wizi huo. Mkiona kuna ubadhirifu unafanyika, kuna kijana mwenzetu yuko sehemu ameshiriki katika kushiriki kwenye ubadhirifu huo. Sisi vijana tujipambanue kuwa msaada wa nchi yetu, kudhibiti ubadhirifu, wizi, utoroshaji, uhujumu na ukwamishaji wa ulinzi wa rasilimali za nchi. Leo ukifuatilia kesi zote za uhujumu uchumi, ukifuatilia kesi za ubadhirifu, kesi za ufisadi, tunakuta na sura za vijana wenzetu. Hii inaonyesha sisi vijana bado hatujapigana vya kutosha kujipambanua kwamba hawa wanaoiba rasilimali hizi, wahanga watakaoibiwa rasilimali ni sisi. Madini yakiibwa leo yakiisha, anayeangamia ni sisi. Ardhi ikitumika vibaya, wahanga wa ardhi ambayo itakuwa haina rutuba, ardhi ambayo itakuwa imeharibikiwa ni sisi. Mikataba mibovu ikiingiwa leo, watakaoishi bila faida ya rasilimali hizi ni sisi. Kwa hiyo vijana tuna wajibu mkubwa zaidi wa kuisaidia nchi katika kulinda rasilimali na kushirikiana na wale ambao wanabuni mbinu za kulinda rasilimali zetu na kutengeneza uzalishaji bora wa rasilimali, kuwa sisi ndiyo kipaumbele cha kusimamia yote haya. Vijana tukibaki nyuma, tukasubiri kusoma taarifa kwenye magazeti, tukasubiri kusoma taarifa kwenye vyombo vya habari, tutakuwa hatujaitendea haki nchi yetu na hatujatendea haki umri wetu. Huu ndio umri wa kuonyesha ni namna gani tunapenda nchi yetu. Ndio umri ambao tunaweza kufikiri vizuri, ndio umri tunaweza kufanya kazi vizuri, ndio umri ambao tunaweza tukasema tukaeleweka, ndio umri ambao tunaweza tukafanya na tukafanya kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo niwaombe vijana wote nchini kumuunga mkono rais wetu katika kazi kubwa ya kusimamia rasilimali za nchi. Tukisikia habari ya utoroshaji wa madini, nyinyi vijana ndio watu wa kwanza muwe mnatoa taarifa. Nimeona kuna mzigo fulani huko sehemu fulani, namna ulivyo mzigo ule na namna walionao mzigo ule na mashaka, wasiliana na wenye dhamana, hatua zichukuliwe. Kuna watu wanafanya uvuvi haramu katika bahari kuu. Wewe ni kijana uko kwenye dhamana ya serikali ama ni mtu mwenye utaalamu na unajua, toa taarifa kwa serikali tuchukue hatua. Kuna mkataba umeuona kwa uelewa wako, maarifa yako, unaona serikali yetu inaibiwa. Ni jukumu lako kama kijana kuisaidia nchi kubaini kasoro hizo ili ichukue hatua. Kuna viongozi ndani ya serikali ambao wanashiriki na kushirikiana na watu kuhujumu nchi yetu. Ni jukumu lako kama kijana kuiambia nchi yetu kwamba mbadhirifu na mharibu wa nchi yetu ni fulani. Kama vijana hatufanyi hayo, bado hatujawa na faida kwa nchi yetu. Nataka niwasihi vijana wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote nchini, tushirikiane na serikali yetu, tushirikiane na kila mmoja ndani ya nchi yetu kuhakikisha kwamba maslahi ya nchi yanalindwa, rasilimali za nchi zinalindwa, uhuru wetu unalindwa.
Kama rasilimali hizi tutamwachia Magufuli peke yake ndio awe anakamata wezi, Magufuli peke yake ndio anatumiwa taarifa za kujua wezi wako wapi, ndugu zangu, tutakuwa ni kujifedhehesha umri wetu na kufedhehesha baraka ya umri tuliopewa na Mungu wetu. Kwa hiyo niwaombe vijana kote nchini, tuibebe ajenda ya kulinda rasilimali kwa nguvu zote. Na kama kuna viongozi ndani ya serikali, ndani ya vyombo vya ulinzi, ndani ya mashirika ya umma wanashiriki katika mambo yanayoharibu mwelekeo wa ulinzi wa rasilimali zetu na manufaa ya wananchi katika rasilimali hizo, tushiriki kutoa taarifa kwa wakati. Tutoe taarifa ili mamlaka zichukue hatua, tuweze kunusuru ubadhirifu, uharibifu na yale yote ambayo yanasababisha tukose tija iliyokusudiwa katika rasilimali zilizobarikiwa na Mungu wetu. Lakini pia ndugu zangu, imetokea kasumba siku hizi, mtu akiwa na allergy tu, mtu wa kwanza kwenda kumtukana ni rais. Mtu akisahau kumeza dawa nje ya nchi anakuja kumtukana rais. Akitokea mtu anafanya vituko hapa, amtukana. Nataka niwaambieni, sisi vijana wa nchi hii, kama hatujui tofauti ya aina ya rais tuliye naye leo, tukaanza kubeza, tukaanza kukejeli, faida ya Magufuli kuwa madarakani tutaiona baada ya kutoka madarakani. Nataka niwahakikishieni, ni ndani ya serikali hii ya Magufuli huulizwi baba yako ni nani, ukiomba ajira unapata. Ni ndani ya serikali hii ya Magufuli fursa za miradi mpaka watu wa kawaida, wakandarasi wetu wa ndani, zabudi za watu wakandarasi wa ndani wanapata tenda hizi bila urasimu. Ni ndani ya serikali hii ya Magufuli raia ana uwezo wa kutoa taarifa na ikachukuliwa hatua na serikali. Ni ndani ya serikali hii ya Magufuli mwananchi anahudumiwa kwenye ofisi ya umma bila kukejeliwa, bila kuvunjiwa heshima. Ni ndani ya serikali hii ya Magufuli vijana maskini leo tunapata mikopo vyuo vikuu kwa wingi zaidi, tofauti kipindi chochote kile. Ndugu zangu, Mungu atupe nini? Tumepata rais anayeona, rais anayesikia, rais anayefeel hisia za watu wake. Jukumu letu vijana ni kumhami rais huyu. Jukumu letu vijana ni kusikiliza anaelekeza nini tufanye kwa maslahi ya nchi yetu. Jukumu letu ni kuwakumbusha wanaomsaidia umuhimu wa wao kufanya kwa kadri ya maelekezo yake. Kama hatutoona thamani ya kuwa na Magufuli leo, nataka niwahakikishieni, Mungu wetu hawezi kuwa anatuangalia sisi tu kutuletea watu wa aina ya Magufuli kila siku. Ipo siku tutamkosa mtu wa aina ya Magufuli, atakuja mtu ambaye si sawa na Magufuli, na ndio tutaona thamani ya Magufuli. Leo itazameni hadhi ya Kiswahili. Rais wetu amekuwa ni balozi wa lugha yetu. Haangalii yuko ndani, haangalii yuko nje. Anachokijua, Watanzania waliamini na kukubali kwamba Kiswahili ndiyo lugha ya heshima inatoka kutambulisha katika mataifa yote. Leo rais anatumia Kiswahili ndani, anatumia Kiswahili nje. Hata wale ambao walitakiwa kufanya kama yeye hawafanyi. Hata sisi vijana wenyewe tunaamini tukiongea Kiingereza ndo tunaeleweka zaidi, ndo tunaonekana tumesoma zaidi. Rais ametupa ujasiri wa kuilinda lugha yetu. Leo ni jukumu letu kuungana na rais wetu katika mambo haya. Leo tunazungumza habari ya miradi mikubwa, mradi kama wa Standard Gauge. Standard Gauge, wanaosafiri kila siku na kusafirisha kila siku ni kina nani kama sio vijana? Sisi ndio tunasafirisha, sisi ndio wafanya biashara, sisi ndio wakulima, sisi ndio watafutaji. Leo uko Iringa, kesho uko Tanga, kesho kutwa Dodoma. Wewe ndio unahangaika kila siku. Leo Standard Gauge inayojengwa inakusaidia wewe kutoka Dar es Salaam mpaka wapi kwa masaa 5, masaa 6, badala ya kukaa masaa 12 barabarani. Ni kwa faida ya nani? Ni sisi vijana. Lakini kijana anakaa anakuambia, unajua hakuna kilichofanyika. Hakuna kilichofanyika kipi? Ndugu zangu, nataka niwakumbusheni vijana wenzangu. Waulizeni vijana wa zamani nchi ilikuwa wapi? Kisha nyinyi vijana wa sasa mtapata majibu nchi yetu inakwenda wapi. Heshima yetu kama watu inaonekana. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Usawa umeimarika katika nchi yetu. Tajiri na maskini wote tunapanga foleni katika ofisi ya umma. Tunataka nini kutoka kwenye serikali hii?
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitaa kwa habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tunasukuma ndani ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
4 5 6
Gazeti la Betika haliuzwi, bure kabisa.
ni bure kabisa.
Usikose nakala yako kila Jumatano.
No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.